Naam, mtazamaji wa Niyako TV, karibu tena katika kipindi cha michezo. Tupo na shabiki wa Simba hapa ambaye ametutembelea katika studio zetu zilizoko Tegeta. He bwana, mambo vipi?
Safi mzima.
Kwema dada.
Kwema, unaendeleaje?
Naendelea vizuri. Kwa ambao wasiokufahamu unajulikana kwa majina gani?
Naitwa Munira
Monila Bini Michael.
Michael.
Huyu ni Monila Michael. Tutakuwa naye hapa ambaye tutazungumza mambo mengi ambayo yanahusiana na mchezo wa ligi ya Tanzania. Tuanze kwako. Sasa hivi hali ya upande wako wewe kuhusiana na timu yako ipoje? Maana sasa hivi mmepoa sana Simba.
Hatujapoa, tupo vizuri.
Uzuri wake upo wapi sasa?
Uzuri wake upo wapi?
Mm.
Hivyo hivi. Sio kusema eti kwa sababu mtu alifungwa au hajafungwa ndo lazima apoe, hapana.
Mm. Mm.
Kupoa ni ule mtu ambaye labda haonekani kabisa, tofauti na sisi ambao tunaonekana uwanjani, tunacheza vizuri.
Mm. Mm.
Ndio maana nakwambia timu yetu ipo vizuri.
Lakini watu wengi sasa hivi wanakuwa wanalalamika viongozi ndio shida. Kwao ni wao hawana uvumilivu au namna gani?
Viongozi hawako vibaya, wapo vizuri. Sio kusema eti wapo vibaya, hapana, au hawapo vizuri ni hapana. Kwa sababu gani?
Mm.
Kwanza sio kiongozi ambaye anacheza uwanjani.
Mm.
Uwanjani anayecheza ni mchezaji tu.
Ndio.
Kiongozi anakuwa yeye amekaa jukwaani huko anaangalia mpira. Kwa habari za kusema eti waraumu viongozi, hicho kwangu hakipo.
Viongozi ndio shida. Kwa hiyo kwa mfano hapo wewe ungekuwa sasa ndo kocha pale, ungemtoa nani umweke nani? Kwa sababu wewe umezungumza kwamba tatizo haliko kwenye viongozi na watu wengi wanazungumza tatizo lipo kwenye viongozi. Wewe umesema tatizo lipo kwa wachezaji kwa sababu wachezaji ndo wanacheza mpira. Panga lianzie kwa nani, liishie kwa nani?
Panga linaanzia kwa wachezaji, sio kwa viongozi. Kwa sababu hata viongozi hata kama na wenyewe na mapungufu yao ni kuangalia.
Mhm. Mm.
Maana huwezi ukasema hivi kiongozi labda ndio yeye mwenye mapungufu kuliko mchezaji. Mchezaji ndo anayeangaliwa na yeye ndo anayecheza na yeye ndo anayetoa matokeo. Unaona? Kama ni kiongozi labda yeye ana mapungufu, naye lazima aondolewe kwa sababu hata kama ni rais akiwa na mapungufu yake unaanza kuangalia.
Mm. Mm.
Hauwezi ukatangulia kwanza kwa rais, unaangalia kwanza kwa hao ambao wapo chini yake au wale ambao wanaangaliwa haswa. Ndio hao inatakiwa watazamwe kwanza, afu baadaye ndio uanze kurudi kusema hivi kwa nini wapo hivi, ni kwa sababu ya nini? Kama ni rais lazima naye afanyiwe nani.
Kwa mchezaji sasa, yuko wapi atoke?
Kwa mchezaji?
Mm.
Mimi mchezaji sijaona.
Sijaona.
Sijaona bado.
Sasa vipi kuhusiana na ile goli la pili ambalo limefungwa pale? Ulikuwa ni wazembe wa wachezaji pia?
So uzembe.
Hujaona mchezaji yote?
So uzembe.
Mm.
Ile ilikuwa ni dabi. Na maana dabi inajulikana kwa wote, dabi ina maana gani?
Mm.
Na kingine dabi Wanayanga sio kusema eti walishinda kwa sababu ya nguvu zao wenyewe, hapana, hicho kitu nakikataa.
Mm.
Maana dabi inahusishwa sana mambo ya kishirikina. Kwa Wanayanga waliloga sana ile mechi. Sisi mambo ya kishirikina tushaacha kitambo. Unaona?
Lakini na nyinyi mnazungumza kwamba mliwawekea kitu wakati wa vimba vyao mpaka wakabadilisha.
Hamna kitu kilichowekewa.
Mm.
Kama uliona vizuri ile mechi na kuna njiwa ilitumwa, sijajua nani aloituma, ikaenda ikadondokea kwa mashabiki wa nini? Wa Yanga na ikafa hapo hapo. Ilitegemea nini? Au ililetwa na nani?
Hiyo ilikuwaje? Ilikuwaje?
Ndio jiulize, na ndio maana nikamwambiaje, maana ya dabi, yani dabi kama dabi inaitwa kama dabi, ila ina nyuma, kuna kitu ambacho kipo nyuma ya pazia hiyo dabi. Na ndio maana nikakwambiaje ile mechi ya juzi Yanga itakiwa wasishinde, ila kwa sababu ya ushirikina na ndio maana ile mechi waliwakabidhi wazee.
Mm.
Kwa nini waliwakabidhi wazee? Kwa sababu ni dabi, na dabi ni ushirikina, na walizidisha ushirikina, na ndio maana wakashinda.
Inasemekana Yanga waliwapa wazee iwe siku yao kwa sababu ya kuwahurumia ninyi.
Unaweza kumhurumia adui yako? Adui yako huwezi kumhurumia hata siku hii. Waliwapa wazee kwa sababu gani? Wazee ndo wanaojua mambo za yale mambo ya kishirikina shirikina nini majini nini, na ndio maana wakakabidhi wazee. Na ndio maana ile mechi waliwakabidhi wazee ili wafanyeje, wafanye yao ili wenyewe wapite kirahisi.
Unadhani ilipangwa hivyo au tu ni mtu alifikiria?
Walipanga wenyewe, lazima wapange.
Lakini imekuwa ni kawaida yao Yanga kwa sababu kuna siku walishawahi kuweka, walikuwa wana utaratibu wa kuweka wachezaji wao Mudathiri Day, Pacome Day na wengine wengi ambao walishawahi kupita. Sasa hii ikatokea kwa sababu waliamua kuwaheshimisha sasa na wazee, yani kuwapa kumbukumbu ya wazee.
Walijua wakiwapa kwanza, wakiwapa wachezaji ipo hivi, wanaweka kama ile yani tu mtu kusema hivi namtambulisha mtu fulani, ila kuna kitu ambacho kipo nyuma ya hicho kitu.
Mm.
Au kuona hata ile mechi nani msemaji wao alidondoka. Kwa sababu gani alidondoka?
Mechi gani hiyo?
Wanayanga wanaijua kwa nini msemaji wao alianguka chini akazima. Kwa sababu kitu walichompa na kitu walichomvisha kilikuwa kikubwa kuzidi uwezo wake yeye, na ndio maana nikakwambiaje wanayanga wanapenda sana kuroga. Na ile siku ile mechi walifunga mabao haya 4, goli la tatu msemaji wao akadondoka chini akazima, mpaka hospitali walimpeleka na alilazwa.
Kwa hiyo mnalogwa.
Waliloga, na ndio maana walivyompa kile kitu akishike ili mechi waicheze vizuri, akadondoka kwa sababu nguvu aliishiwa. Mtu mwepesi huwezi ukashika vitu vizito.
Sasa hapo nashindwa kuelewa kwa sababu Simba ya sasa hivi sio kama ya zamani. Kwani wao wanashindwa kufanya haya mambo?
Si hatutegemei uchawi wala hatutegemei ushirikina, kwa hivyo.
Lakini wamekuwa wamecheza pia na timu ndogo ndogo kama Mashujaa, EF. Yaani matokeo yamekuwa yametoka yale yale tu yani. Shida iko wapi labda?
Kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga na kuna baadhi ya viongozi wa Yanga wanaingilia mechi za Simba.
Kivipi sasa hapo?
Kivipi?
Kwa mfano.
Kuna wengine, yani kuna baadhi ya wachezaji wanaungana na wazee wa Yanga, mashabiki, kufanyaje kuiangusha Simba. Na ndio maana Simba muda mwingine unaona kama ina drop. Ila sasa mimi ninachoomba, namshukuru tu Mungu, wachezaji wa waumii wala wazuriki na chochote, zaidi zaidi tu ni kupoteza. Ila na imani ndani ya miezi 6 Yanga sidhani kama itaendelea.
Kwa nini?
Lazima idrop na yenyewe. Kwa sababu ile, yani kuna ile muda hata mtu ukitumia ushirikina sana, kuna ile muda ushirikina unapungua.
Itarudi kama ilivyo.
Kwa hiyo jinsi walivyoendelea na jinsi walivyojituma kuendekeza ushirikina, saizi ndo mwisho, yani ishafika kikomo.
Kwa historia ya Simba, Simba imeshawahi kupata ubingwa zaidi ya mara 4 mfululizo na pia Yanga ikaja ikapata zaidi ya mara 4 mfululizo. Je, na hicho kipindi wakati mnapata mara 4 mfululizo kilitumika kitu hapo?
Kwa sisi wala hatutumii hivyo vitu. Wao si wanatumia majini, kwani majini wao hayaonekani?
Ilikuwa
Si wao yanaonekana. Hata mechi ya Mbweni tuliokuwa tunacheza na hawa wanajeshi, kuna baadhi ya Yanga alienda alikesha pale, lakini nashukuru Mungu tukaenda tukafunga bao hilo, na walichukia kwa nini tulifunga. Kujiulizi kwa nini wenyewe huwa wanaingilia mechi za Simba.
mashabiki wa Simba wanazungumza kwamba tatizo huwa ni Job pamoja na Fred, kwamba wao ndio chanzo, yani wanashindwa kufunga magoli yani ili timu yao iweze kwenda kwenye sehemu nyingine.
Jobu ipo vizuri kwa upande wangu mimi. Jobu yuko vizuri sana. Ni muda tu wampe, waendelee kumpa muda, ataendelea tu kujikava.
Lakini yule ni mkongwe. Ni mkongwe pamoja na Fred unajua.
Yeah.
Sasa
Wote wapo vizuri, sio kusema eti wapo vibaya, wapo vizuri. Na ndio maana nakwambiaje, haukuona hata ile mechi ya Simba na Yanga, Inonga walichomfanyia, ukaona bora huyu tumpishe tu atoke tu, dakika 6 tu Inonga kama ametoka.
Inasemekana Simba kwamba kuna upigaji kwa viongozi ambao wanatumwa kwenda kuchukua watu kwa ajili ya kuwachukua wale wachezaji katika maeneo mbalimbali, kwamba hela inatolewa nyingi ya kutosha, lakini watu wakienda kutafuta mtu wanatafuta mtu ambaye pesa tofauti na ile pesa ambayo imetoka. Kwa hiyo kunakuwa kama utakatishaji fulani hivi wa pesa.
Kwa upande wangu mimi siwezi nikasema ni wapigaji kwa sababu gani? Huko wanakopeana mimi nakuwa sipo. Wanaokuwepo ni wao kwa wao. Au wanaosema sijui kuna upigaji, waulize vizuri wanapigaje na wenyewe wanakuwa wapi wakati wanakabidhiwa hizo hela?
Mashabiki wenzako, kuna hata wapekuzi unajua.
Kuna aina nyingi za mashabiki. Kuna mashabiki mandazi, kuna mashabiki wale wa kuiga kusema ili mradi liwe, na kuna wale mashabiki haswa. Unaona? Kama wenyewe wameona kusema viongozi ndio wanaopiga hela, waangalie, au kwa nini wasiseme, au kwa nini labda waite hata siku kusema jamani kiongozi fulani, kiongozi fulani yupo hivi na hivi na hivi au hivi hivyo, ili wakae wajue kusema je, kweli viongozi wanapiga? Hicho kitu hakijaitokea. Kwa nini waongee tu hivi, waongee tu pembeni, wawaite, wawaambie, yani wawaambie titi for tat. Na ndio maana nakumbuka ile GB 64 aliongea kitu hiki kimoja kusema, na imani hata hiyo kitu sisi.
Sema, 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 kuwa huru.
GB 64 ile mechi ya Simba na Yanga aliongea kabla ile mechi. Alisemaje? Jamani, mashabiki wangu, mashabiki wenzangu, Yanga akitufunga tunadili na nani? Na viongozi, maana viongozi ndio wanaofanyaje? Wanaosababisha timu icheze vibaya. Na kweli ukiangalia wachezaji hata ile siku walicheza vizuri. Je, kuna kiongozi yote aliyokamatwa ile siku?
Hakuna.
Hayupo. Na ndio maana nikakwambia kwanza dabi kama dabi usiwekee manani. Kuna kushinda na kushinda, kuna kushinda na kushinda.
Kwa mimi kwa dabi sikuwekea maneno kwa sababu nilijua Yanga walivyowakabidhi wazee, nilijua tu kusema lazima tupigwe, maana wazee wanazijua sana mira.
Mira kwamba wataenda kufanya nini?
Wanaenda kufanya yao na walifanya yao na wakashinda.
Ndio. Sasa inasemekana kwamba sasa hivi Young Africans ni kama wamejipata fulani hivi, sio tu kwenye hapa, kimataifa pia wamecheza vizuri na huko mbele. Tuzungumze kuhusiana na watani zako. Hawezi kujifunza kitu chochote kutoka kwa watani zako?
Nitajifunza nini? Au nitajifunza kwa mchezaji gani?
Kwa sababu wao wametumia mbinu nyingi sana kama tunavyoziona kimataifa wamefika na nyewe pia wamefika kimataifa, hatukatai. Lakini sasa wao sijui wanatumia akili gani hivi.
Kwanza yani wanakopita wenyewe saizi, mimi nishapita kitambo, kwa wanapita nyayo za kwangu mimi. Hivi kwa mfano kwanza Aziz Ki kama Aziz Ki nitamwiga nini? Nitamwiga nini? Aziz Ki wanaomsema sijui Aziz Ki tumfananishe kama Chama.
Sasa unaiga kitu kukitafuta kitu kilicho bora kwenye timu yako.
Aziz Ki sio mchezaji bora. Tofauti na Chama. Na Aziz Ki huwezi kumfananisha na Chama.
Kwa Aziz Ki
Sio bora.
sio bora kuliko Chama. Kwa sababu
Kutafuta mpira hajui. Unaona? Mbio hana, control ya mpira hana. Sasa nitamwiga nini? Zaidi zaidi kuotea.
Kwa alikuwa anaotea, ni muoteaji yani.
Ni mwoteaji, sio alikuwa anaotea, ni mwoteaji.
Ni kawaida yake kuotea.
Tofauti na Chama. Chama namba 2 anacheza. Yaani namba yoyote ile anacheza. Na ndio maana hata akiwa nyuma yeye yuko razi akimbia rudi mbele.
Una lipi sasa la kuzungumza kwa mashabiki wenzako ambao sasa hali ambayo mnapitia kwa sasa hivi ni ngumu kwenu, na hasa kwa watu ambao ni mashabiki wenyewe kabisa ambao wanazungumzaga sana wale?
Mimi mwenyewe ni shabiki kindakindaki haswa, na nawashauri mashabiki wenzangu wasikate tamaa kwa sababu tayari Yanga ashafika mwisho, uchawi wao ndo mwisho ushaisha. Kwa hiyo na hapa miezi 6 Yanga hawezi akatoboa tena. Na sidhani, yani naombea yani Yanga timu hizo lazima wafungwe.
Kocha wao utakuwa umeshaisha. Timu gani?
Timu 4 ambazo zinakuja mbele.
Hapo hapo sasa. Leo pia Young Africans wanakutana na JKT Tanzania. Unazungumzia vipi sasa kwamba hiyo uliyoitabiri sasa hivi kwamba mechi nne kwenda mbele atakuwa anafungwa, je, na hiyo ipo?
Ya leo lazima wafungwe kwa sababu nimeshakwambia uchawi wao ushaisha. Yaani ushaisha kwenye dabi. Kwa hizi mechi zinazoendelea hawatatumia uchawi.
Kwa
Wenyewe sio wanategemea uchawi. Hii mechi ya JKT na Yanga lazima Yanga wapigwe.
Yanga wapigwe JKT.
Na watapigwa timu hizo nimekwambia timu 4 na ubingwa hauchukui.
Timu 4 mfululizo. Ubingwa hauchukui. Na nyie tayari mmeshapoteza makombe takriban matatu Matatu manne. Ili ni la nne hili. Sasa ili mkicheza kidogo, lipi hilo?
Kuna lingine tunalifukuzia la Zanzibar.
Lile la Zanzibar la Yanga hawapo sasa hivi. Naona ni Azam na nini.
Hawapo, waishatolewa.
Una kipi sasa cha kuzungumza kwa mashabiki wenzako?
Kwa mashabiki wenzangu naambia waendelee kutia moyo, waendelee kuisapoti timu yao, kingine wazidi kuiombea ili hata yale mambo yalikuwa yanatokea nyuma yasiendelee. Yaani ndio yafike kikomo hiyo siku ya dabi ya Simba na Yanga. Na wana Yanga nimewaahidi kusema mechi 4 mtapigwa na lazima mpigwe. Msipopigwa mnifuate. Na mkinifuata mimi nawaahidi chochote mtakachoamua nyinyi kunifanya nyinyi nifanyeni. Mkitaka mnikate kichwa sawa, mkitaka mnikate miguu it is okay.
Imerekodiwa hiyo, imerekodiwa.
It is okay, imeenda hiyo. Karibuni sana Niyako TV, muendelee kuisikiliza na kuisubscribe.
Na mtazamaji wa Niyako TV, nilikuwa na shabiki wa Simba, mwanadada hapa mwenye ubini wa Michael. Kama bado hujasubscribe channel yetu Niyako TV, unaweza ukabofya kengele ambayo ipo chini hapo ukaweza kuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa ambazo tutakuwa tukiziweka katika mitandao yetu ya kijamii. Pia unaweza kutufuatia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook @NiyakoTV. Jina langu ni Kabis TV.